Tabora, karibu Toronto.
Adhabu hii imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Tabora Jovit Kato baada ya kuridhika na ushahidi wa mashahidi nane wa jamhuri ukiwemo na wa CCTV kamera za benki ya NMB. Hakimu Kato akitoa hukumu amesema mahakama imemwona mshtakiwa ana hatia ya wizi kutokana na kitendo chake cha kutokuwa mwaminifu baada ya kuaminiwa na mkurugenzi wa chuo hicho Robert Maganga ambaye kwa sasa ni marehemu. Hakimu Kato aliongeza kuwa vitendo vya uhalifu wa aina hii vinatia uchungu pindi mtu aliyekuamini unapomdhihaki ili aonekane ni mbaya katika jamii mara baada ya kupata umauti. Alibainisha kuwa kitendo kilichofanywa na mshtakiwa ni kibaya kwani kilisababisha chuo kupata mwanguko wa kiuchumi hadi kushindwa kulipa mishahara ya watumishi na chakula cha wanafunzi. Awali wakili wa serikali Joseph Mwambwalulu aliiambia mahakama hii kuwa mshtakiwa alitenda kosa hili kwa nyakati tofauti kati ya Machi 28, 2021 hadi Mei 26, 2021. Mwambwalulu alidai kuwa mshtakiwa aliiba zaidi ya milioni 19 kwa kutumia ATM kadi kutoka kwenye akaunti namba 90 11 00 00 683 ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii wilaya ya Kaliua. Aliongeza kuwa mshtakiwa alitenda makosa hayo kutoka matawi mbalimbali ya benki ya NMB katika maeneo tofauti tofauti ya Mwanza, Tabora, Geita, Rorya mkoa wa Mara na Manyoni mkoani Singida. Ilidaiwa kuwa mshtakiwa alipewa kadi ya benki na namba za siri ili awe anamsaidia kutoa fedha mkurugenzi wa chuo ambaye kwa sasa ni marehemu walipokuwa safarini kwa ajili ya matibabu. Katika utetezi wake ili apunguziwe adhabu, mshtakiwa aliiambia mahakama kuwa aonewe huruma, ikiwa ni pamoja na kumpa kifungo cha nje ili aweze kuhudumia familia yake yenye watu zaidi ya nane wanaomtegemea, jambo ambalo halikupewa uzito na mahakama. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.